Ukitaka kufanya ujambazi, jiandae kuwazidi akili na maarifa polisi, vinginevyo hautabaki hai ama hautabaki uraiani. Akili na maarifa unavyovihitaji ni kuhakikisha kwamba pale ulipokwenda kuiba au kutekeleza uhalifu wowote ule, hauachi alama yoyote ile itakayoashiria dalili wewe ni nani uliyekwenda kuiba pale. Siku hizi majambazi hawataki hata ile athari ya kuacha fingerprint pahala walipopashika, na hivyo hukata nyama za vidole vyao au kuziunguza ili atakapokwenda kutekeleza uhalifu wake, hata alipopashika usije kuona fingerprint yake. Majambazi wamekuwa na uthubutu uliopitiliza, na yote hii ni kujihakikishia jambo moja tu: wakiingia pahala, polisi akija kutafuta alama iliyoachwa na jambazi, alama itakayomuongoza kujua ni jambazi yupi aliyetekeleza uhalifu ule, polisi aikose. Tulipoizungumzia ishu ya ujambazi uliofanyika katika uwanja wa ndege wa JFK, Lufthansa Heist, tuliishia wale majambazi kwenda kutekeleza wizi wao na wakafanikiwa kuchukua marundo kwa marundo ya pesa nyingi, dola za Kimarekani. Lakini shida kwa mapenzi ya wanawake, pombe kali, cocaine na bangi, majambazi wa Lufthansa wakaishia kwenye hatma mbaya ya kifo, na kilichowaponza tu ni gari. Karibu kuitazama sehemu ya pili ya simulizi ya ujambazi wa Lufthansa, Lufthansa Heist, ujambazi uliofanyika kule Marekani katika jiji la New York kwenye uwanja wa ndege wa JFK, John F. Kennedy.
The Story Book.
Siku ile ya Desemba 11 mwaka 1978, lile kundi la majambazi ambalo liliundwa kwa kiasi kikubwa na mtandao wa kundi maarufu la uhalifu duniani, Mafia, lilitimiza ujambazi wa kutisha katika uwanja wa ndege wa JFK, uwanja wa ndege wa John F. Kennedy. Tukio maarufu la ujambazi katika historia ya Marekani, tukio walilolipa jina la Lufthansa Heist. Ujambazi huu ulikamilisha kuibwa kwa pesa taslimu dola za Kimarekani zipatazo milioni 5 na madini yenye thamani ya dola za Kimarekani zisizopungua 875,000. Majambazi hawa wakiwa na mifuko ya pesa wakaisunda kwenye gari lao na kuanza kusonga polepole kuelekea lango kuu la kutoka uwanja wa ndege wa John F. Kennedy. Mbele ya gari lao wakiwa wamewaweka wale majambazi wawili ambao walikuwa wakifanya kazi hapo hapo uwanja wa ndege wa JFK. Kwa hivyo ikawa nyepesi kabisa kwao kutoka pale getini, kwa maana walinzi waliwaona wale wafanyakazi ambao walikuwa na vitambulisho vya pale uwanja wa ndege. Gari lao lilipotoka nje ya uwanja likasindikizwa na gari ya mtoto wa James Burke ambaye alikuwa na kazi ya kuwalinda, na kama polisi watawashtukia na kuanza kuwakimbiza, basi jukumu lake yeye ni kujigongesha gari lake kwa gari za polisi au magari mengine ya barabarani ili barabara ifungike na polisi wakose njia, washindwe kuendelea kuwakimbiza hao majambazi. Na yeye atajifanya kama ni mtu ambaye amegongana kwa bahati mbaya tu, hajui chochote kinachoendelea. Lakini walitembea salama mpaka kufika garage ambako mastermind James Burke alikuwa akiwasubiri hapo. Kule uwanja wa ndege ambako waliwateka wafanyakazi wa kampuni ya Lufthansa na kuwafunga kamba. Ilipofika mishale ya saa 10:30 alfajiri, baada ya kuangalia saa ya ukutani, wale wafanyakazi wakaanza kusaidiana kukata kamba, hasa wakisaidiwa na Eldrick na Wallen ambao wenyewe hawakuwa wamefungwa kamba mikononi wala kuzibwa kwa plasta midomoni. Baada ya kufunguana kamba, sasa wakaanza harakati za kuomba msaada toka mamlaka za usalama. Wakati huo wale majambazi walipofika pale garage wakamkuta James Burke akiwa na Parnell Edwards, ambaye huyo Parnell Edwards kazi yake ilikuwa ni kulichukua gari walilokuja nalo na kulipeleka likasagwesagwe ili kupoteza ushahidi kabisa. Majambazi wakashusha fedha walizoiba na kisha Parnell Edwards akabadilisha namba ya usajili ya gari hilo na kuweka namba nyingine ili atakapotembea nalo lisigundulike. Wakati wakihamisha mafurushi ya pesa walizoiba kutoka kwenye gari waliokuja nayo kuhamishia kwenye gari nyingine. Pia walikuwa wakihesabu fedha hizo kujua ni kiasi gani walizoziiba. Na walipomaliza kuhamisha na kuhesabu, James Burke alishangazwa sana na kiasi walichofanikiwa kukiiba, kwa maana kilikuwa ni kiasi kikubwa mno, kwani yeye alijua kuwa kitakuwa ni dola za Kimarekani milioni 2 kama ambavyo Louis Wana aliwaambia. Lakini kumbe zilikuwa ni dola za Kimarekani zipatazo milioni 5, na thamani ya yale madini ilikuwa ni dola za Kimarekani zipatazo 875,000 hadi milioni 1 hivi. Kwa ukubwa wa wizi huu ukaandika rekodi kuwa ujambazi wa kiasi kikubwa zaidi cha fedha kuibiwa kwa wakati mmoja. Mpaka hapo ujambazi wao ukawa umeenda kama ulivyopangwa kwa 100%, na kila mshirika wa wizi huu alijihakikishia kuwa wamefanikiwa pasi na dosari itakayowezesha wapelelezi kupata mwanya wa kuwakamata. Parnell Edwards kabla hajaondoka na gari kulipeleka kulisagasaga, alisogea pembeni na kumuita James Burke, na kitapeli kabisa akamuomba amwazime fedha kidogo kwa ajili ya kwenda kusuuza koo, halafu watakapogawana fedha akipata pasu lake basi atamlipa. James Burke ni rafiki mkubwa wa Parnell Edwards na anamjua udhaifu wake ama starehe yake kubwa ni wanawake na pombe. Hivyo hakutaka kumnyima raha rafiki yake, hakumtolea nje, hakumnyima, akampa pesa alizoomba. Na ukizingatia James Burke naye kwa wakati huo alikuwa kwenye furaha kubwa baada ya kujua mali walizoiba ni mara tatu ya walivyokadiria. Kwa hivyo kutokana na furaha aliyokuwa nayo kama mwanadamu, akamtunuku pesa rafiki yake. Parnell Edward akapewa fedha aliyoomba kutoka kwa James Burke, akazisunda mfukoni kwa furaha na kuingia kwenye gari kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda sehemu wanaposagasaga magari. Tena kabla hajawasha gari kuanza safari yake, kwanza akawasha limsokoto la bangi akalipuliza we, kisha sasa akaanza safari kuelekea huko wanakosaga magari. Maskini, ile bangi ilimbangua vibaya bwana Parnell Edwards. Baada ya kuipeleka ile gari waliofanyia ujambazi kwenda kusagwasagwa kupoteza ushahidi, yeye Parnell bangi zake zikamwambia abadilishe safari ghafla, na akaamua kumpigia simu mchumba wake, akamwambia kuwa anakwenda kwa huyo mchumba wake kula bata. Hayawani Parnell Edwards anakwenda na bangi zake kula starehe akiwa na gari walilofanyia ujambazi wa kutisha masaa machache tu yaliyopita alfajiri ya siku hiyo. Nyumbani kwa mchumba wake ni compound yenye nyumba nyingi za kupangishwa na maeneo ya kufanyia biashara. Kwa hivyo kuna sehemu maalum kubwa ya kuegesha magari kwa wageni au kwa wapangaji wanaofanya biashara au kuishi eneo hilo. Bangi ikiendelea kumvuruga kichwa, Parnell Edwards akapaki gari lake sehemu isiyotakiwa kuegeshwa gari. Na sio kwamba parking sahihi za kuweka magari zilikuwa zimejaa, wala, ila basi tu wenge lake la bangi lilimtia jeuri. Ujue wavuta bangi huwa wanatuona sisi watu wengine wote kama sisimizi na hatuwaambii kitu. Msiniulize nimejuaje. Kichwani mwake hapo Parnell Edwards alipanga siku hiyo ajifungie hapo na mpenzi wake, waponde raha, halafu kesho mapema sana ndio alipeleke gari likasagwesagwe. Kweli wakajifungia na mchumba wake na kuagiza pombe kali nyingi, huku wakizisindikiza kwa bangi misokoto kwa misokoto, na kama haitoshi wakajimaliza kabisa kwa kubuya unga, wakazichapa vizuri kabisa cocaine. Wapenzi hawa wawili ambao ni walevi wa kutupwa walilewa mpaka wakasizi, wakazima kabisa. Muda huo kwa bahati mbaya James Burke hakukumbuka kumpigia simu Parnell kujua kama zoezi la kulipeleka gari kuharibiwa limekamilika au la. James Burke hakukumbuka kupiga simu kujihakikishia kwa sababu anamwamini sana rafiki yake Parnell Edwards, ambaye kwa kawaida ni jambazi mpiga kazi mzuri sana na hanaga mzaha kwenye kukamilisha kazi yake. Ila maskini siku ile alikutana na bangi iliyotea chooni ikamvuruga kichwa kabisa. Siku ikapita. Kesho yake asubuhi kulipokucha, polisi wa usalama barabarani wakiwa wanapita katika shughuli zao za kuhakikisha usalama, wakaona gari moja liko eneo la barabara limepakiwa pasipotakiwa kupaki. Kwanza polisi walichofanya ni kulitia kufuli tairi la gari hilo ili mmiliki asiondoke nalo. Badala yake wamwajibishe kwa makosa ya kuegesha gari sehemu isiyostahiki.
Na kwa bahati mbaya, kwa wakati huo lile tukio lao la ujambazi tayari lilikuwa limeshakamata macho na midomo ya vyombo vya habari kule Marekani. FBI muda huo tayari wanahangaika kuchakata taarifa, kutafuta mwanya wa kujua waanzie wapi uchunguzi wao, kwa maana bado walikuwa hawana mwanga wowote. Hawa majambazi walikuwa ni wazoefu na wenye akili nyingi na ujanja mkubwa kiasi walipiga tukio lao bila ya kuacha alama yoyote. Lakini FBI angalau walikuwa na taarifa moja tu waliodokezwa baada ya kuwahoji wale wafanyakazi wa uwanja wa ndege. Taarifa pekee waliokuwa nayo FBI yenye kuwapa matumaini ni aina gani ya gari iliyohusika kutekeleza ujambazi ule. Gari hiyo ilikuwa ni Ford Econoline 150 yenye rangi nyeusi. Basi bwana, polisi wale ambao walikuta ile gari iliyoegeshwa vibaya kwa bahati wakakumbuka kuwa gari inayotajwa kutekeleza ule ujambazi ambao ni gumzo kwa wakati huo, sifa zake zinafanana kabisa na gari inayotajwa kuwa ndiyo ilitumika kwenye ujambazi huo wa uwanja wa ndege wa JFK. Wale polisi wakahisi inawezekana ikawa gari hiyo ndiyo yenyewe, labda majambazi wale watakuwa wameamua kuitelekeza hapo kwa makusudi. James Burke akiwa kilabuni kwake akapigiwa simu na Paulo Vario, simu ya ukali na lawama ikimhoji amefanya ujinga gani? Imekuwaje ile gari iliyotumika kwenye ujambazi wao bado haikupelekwa kwenye kusagwasagwa na kuharibiwa? Imekuwaje mpaka gari hiyo imekutwa na polisi imetelekezwa? Na simu hiyo ya moto ikamalizia kwa kumpasha habari kuwa kwa sasa gari hiyo walioitumia kwenye ujambazi iko chini ya mikono ya FBI kwa ajili ya uchunguzi. Tena polisi wameshaanza kuhisi kuwa ndio gari iliyotumika kwenye ujambazi wa uwanja wa ndege wa JFK. Kwa simu hiyo nzito, James Burke akili ilimruka na moyo wake ukaanza riadha isiyo na kikomo. Taarifa hizi za FBI kukamata hilo gari linalohisiwa kutumika kwenye wizi zilivujishwa na askari wala rushwa ambao wanashirikiana sana na magenge ya kimafia. FBI kwa jinsi walivyochunguza hilo gari wakakuta shahidi fulani kama rubber band na stika za mifuko iliyokuwa imehifadhia fedha, mifuko ambayo ndiyo kweli iliibiwa kutoka kule kampuni ya Lufthansa. Na hii ikawapa mwanga kuwa hili gari walilolipata ndio lenyewe lililotumika kwenye ule ujambazi wa uwanja wa ndege wa JFK. Taratibu za kuanza kubaini wahusika zikaanza kwa gari zima kukaguliwa alama za vidole ili zitakazoonekana basi zichukuliwe na kwenda kupimwa katika database ya wahalifu wa FBI ili alama zile za vidole zilete sura ya mhusika halisi aliyehusika kutekeleza ujambazi huo. Na walipokagua gari zima wakakuta sehemu moja kuna alama za vidole ambapo ilikuwa ni kwenye usukani wa gari. FBI wakachukua zile alama za vidole na walipoziingiza kwenye mifumo yao ya taarifa zikawaletea picha ya mhusika ambaye alikuwa ni Bwana Parnell Edwards, mzee wa mabangi. Wale wezi wengine alama zao za vidole hazikubaki kwenye lile gari, sababu muda wote wakati wanatekeleza ujambazi wao walikuwa wamevaa gloves. Kwa hivyo mtuhumiwa wa kwanza kabisa katika wizi huu akawa ni Parnell Edwards. Parnell Edwards sasa ni most wanted. Akamatwe yeye ili atutajie wenzake.
The Story Book.
FBI wakaanza kumtafuta Parnell Edwards kimya kimya ili wakimtia nguvuni wamminye na wataje wenzake wote. Wakati huo James Burke naye anamtafuta Parnell Edwards kwa udi na uvumba, kwani anajua asipompata yeye ataangukia mikononi mwa FBI na mwishowe atawaingiza matatizoni wote, kwa maana akiminywa atawataja. Kwa hivyo Parnell Edwards akawa anatafutwa na mafia ili wamuue asije akawataja, na wakati huo huo anasakwa pia na FBI. Siku 7 mbele, yaani Desemba 18 mwaka 1978, ikiwa ni wiki moja tangu wizi ule ufanyike, James Burke aliweza kubaini alipojificha Parnell Edwards na kumwagiza mmoja kati ya wauaji wake anaowaamini zaidi aitwaye Tommy Desmone aende kummaliza haraka akamuue Parnell Edwards. James Burke anamtuma muuaji aende akamuue rafiki yake kipenzi.
Parnell Edwards akiwa huko alikojificha akavamiwa na muuaji Tommy DeSimone na kuuawa hapo hapo kwa kupigwa risasi kwenye kichwa. Polisi walipokuja kubaini mwili wa Parnell Edwards wakagundua ndiye waliyekuwa wakimtafuta kwa udi na uvumba, mtuhumiwa namba 1 wa ujambazi wa uwanja wa ndege wa JFK, mtu ambaye walikuta alama zake za vidole katika lile gari lililotumika kwenye ujambazi wa uwanja wa ndege wa JFK, ujambazi unaotambulika kwa jina la Lufthansa Heist. Kuuawa kwa mtuhumiwa tegemezi iliwaharibia vibaya sana FBI na polisi katika chunguzi zao, maana ndiye mtu pekee waliyekuwa wakimjua ambaye angeweza kuwapa mwongozo wa kupata taarifa zaidi za kiuchunguzi za kuwapata wahalifu wengine. Na wakati mauaji ya Parnell Edwards yamefanyika, muda huo Martin Krugmans naye akawa anadai pasu lake kwa nguvu, akiona siku zinakwenda ila anazungushwa kwenye kupewa pesa. James Burke akiwa amechanganyikiwa kwa uzembe aliyoufanya Parnell Edwards, akawa anazidi kuvurugwa na Krugmans aliyemkalia kooni akidai dola za Kimarekani 500,000. Tena anadai kwa vitisho kuwa anaweza kumchoma kwa wanausalama kwamba yeye ndiye aliyeiba kule uwanja wa ndege ikiwa hatomlipa pesa yake. Bila kujua vitisho hivyo havisaidii, bali vinamtia ghadhabu tu huyu jambazi nunda na katili James Burke. James Burke akashindwa kuvumilia vitisho vile. Januari 6 mwaka 1979 akaagiza Martin Krugmans auawe ili aondokane na vitisho na kero zake za madai. Kweli Krugmans aliuawa na mwili wake Krugmans ni moja ya miili mingi iliyokwenda kuzikwa kwenye eneo la basement, yaani eneo la chini ya jengo la kilabu cha James Burke. Ndugu zake Krugmans waliripoti polisi kuwa ndugu yao amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na kwa wakati huo hakuna mtu yoyote aliyekuwa akijua kama Krugmans alihusika kwenye ujambazi wa JFK Airport, yaani ujambazi tunaouita leo Lufthansa Heist. Na ilibaki kwenye rekodi za polisi kama mtu aliyepotea, kumbe tayari alishauawa na mwili wake kwenda kutupwa huko chini anakoficha watu anaowaua James Burke. Louis Warner alihisi Krugmans ameuawa na James Burke kutokana na mzozo wao wa kudaiana mgao wa fedha, ila hakutaka kuhoji wala kuingilia kwa sababu na yeye alijua atauawa. Sasa FBI uchunguzi wao ulihamia zaidi ndani ya kampuni ya Lufthansa baada ya mtuhumiwa wao pekee waliyembaini kuuawa na watu wasiojulikana. Wafanyakazi waliokuwepo uwanja wa ndege siku ile ya ujambazi waliwaelezea maafisa wa FBI kuwa wale majambazi siku ile walipokuja kuiba walikuwa wakijua kila kitu cha mule ndani, mpaka siri ya kuba, yaani safe inayotumika kutunza fedha na mali, na walikuwa wakijua mpaka jinsi ya kuitegua mitego ya ile kuba. Sasa akili za FBI zikawaambia ya kwamba yuko mtu kutoka ndani ya ofisi ile ambaye ndiye ameuza picha kwa majambazi. Na sasa mpango wa FBI ukawa ni vipi wanaweza kumbaini huyo mfanyakazi aliyechoresha mchoro mzima wa ujambazi ule. Na pia mastermind na kiongozi wa huu ujambazi James Burke aliwawekea sharti la kutofanya matumizi makubwa majambazi wote ambao wameshapewa pasu lao, na hizo fedha walizogawana wazitumie polepole sana ili wasije kushtukiwa. Na wanachotakiwa kingine cha muhimu, hizo fedha walizogawana wakafanye utakatishaji fedha ili waweze sasa kuzitumia watakavyo baadaye. Na kila mshiriki wa ujambazi huu akajitahidi mno kutumia fedha hizo kwa nidhamu na kimya kimya ili asishtukiwe. Lakini mmoja wao aliyekuwa akiitwa Louis Cafora, yeye hakufuata ushauri huo. Louis Cafora alikaidi maelekezo hayo na kuanza kufanya matumizi ya hovyo ambayo zamani hakuwa anafanya. Na yote hiyo ilikuwa ni jeuri ya pesa. Sasa kilichokuja kumkera zaidi Burke ni kitendo cha Louis Cafora kumnunulia mkewe gari aina ya Cadillac Fleetwood. Louis Cafora alikuwa akijulikana uwezo wake wa kiuchumi na watu wengi wanaoishi kumzunguka, na ilikuwa ikijulikana wazi kuwa hana uwezo wa kununua gari ya kifahari ya thamani kama hiyo. Jambo hilo lilitengeneza mazingira mabaya ya kuanza kushukiwa na FBI na kuanza kufuatiliwa. Hivyo James Burke akaamrisha timu yake ya mauaji kwenda kuwaua wote wawili, Cafora na mkewe.
Louis Cafora na mkewe Joanna Cafora waliuawa mwezi Machi mwaka 1979 na miili yao mpaka leo hii haijawahi kupatikana. Operation ya kuua wahusika wenzake ilipelekea majambazi wote waliohusika kuanza kuishi kwa presha wakihofia kuuawa na James Burke. James Burke ambaye ndiye mastermind wa ujambazi huu, kwa wakati huo alikuwa kwenye hali ya kuchanganyikiwa na aliamua kuwafuatilia kwa ukaribu wale wote ambao walihusika kwenye ujambazi kwa namna moja au nyingine, ili kama wataonekana wana dalili ya kumchoma au kufanya uzembe wowote utakaowakosti, basi awamalize mapema. Kwa ufuatiliaji wake wa karibu akagundua wale wafanyakazi wa kampuni ya ndege ya Ufaransa wakina Joe Manri na Robert McMahon wanaweza kumtaja, na hiyo ni kutokana na kwamba walinzi ambao walikuwa pale uwanja wa ndege getini waliweza kubaini sura za John Manri na Robert McMahon zinafanana na sura za majambazi ambao ndio walikuwa wakiendesha gari lililoingia na kutekeleza ujambazi mule ndani na kuondoka. Kumbuka, John Murray na Robert McMahon siku wanakwenda kutekeleza ujambazi ule, wao ndio walikuwa wamekaa mbele ya gari wakiendesha, na sura zao hawakuvaa vinyago vilivyowaficha, bali walifanya makeup za kujibadilisha tu. Kwa hivyo polisi waliokuwa getini pale wakaanza kuwabaini ya kwamba wanawafananisha, na kweli FBI walikuwa wameanza kuwafuatilia. Hivyo ikapelekea James Burke kutaka kuwamaliza haraka kabla hawajakamatwa na FBI. Na mbaya zaidi katika hao Joe Murray na Robert McMahon, mmojawapo tayari alikuwa na kesi nyingine tofauti na huo ujambazi wa pale uwanja wa ndege wa JFK. Kwa hivyo James Burke alihisi kwa sababu hizo mbili, watakapokamatwa wanaweza kukubali kushirikiana na FBI kuuza taarifa ili na wao wapate nafuu ya kupewa upendeleo wa kupewa hukumu ndogo katika kesi zao zingine au katika kesi hiyo ya ujambazi. Kwa hivyo James Burke alihisi kwa sababu hizi mbili wanaweza kukubali kushirikiana na FBI ili wasihukumiwe kwenye kesi zao zingine. James Burke hakutaka kupoteza muda, aliwaua wote wawili kwa pamoja wakiwa ndani ya gari kwa kumtuma hitman, yaani muuaji wake aitwaye Angelo Sepe, na aliwaua kwa kuwapiga risasi nyuma ya vichwa vyao. Kabla hawa majambazi waliotekeleza ujambazi huu wa Lufthansa Heist hawajakamatwa na FBI au polisi, wenyewe kwa wenyewe wanamalizana. Sasa wanne wameshauawa na wanauana wenyewe kwa wenyewe. Mauaji ya wafanyakazi wa kampuni ya ndege ya Ufaransa yalifanyika mwezi Mei mwaka 1979 na haikupita muda mshiriki mwingine wa ujambazi huo aitwaye Paolo Licastri, ambaye alikuwa mwakilishi wa familia ya Gambino katika ujambazi wao, naye aliuawa na James Burke kikatili kwa kuchomwa moto baada ya kumhisi ameanza kupata uoga na anataka kujisalimisha kwa FBI na kuwapa taarifa zote za ujambazi mzima. James Burke akikuhisi tu unataka kujisalimisha na kuwasaliti wenzako, basi imekula kwako, lazima akuue mapema kabla hujawa tatizo kwao. Alifanya hivyo sababu aligundua FBI baada ya kuona wanapata ugumu kuwatambua wahusika, wakawa wametoa ofa kwa wahalifu au majambazi wale wenye kesi zao ya kwamba watasamehewa au kupunguziwa vifungo vitakavyowakabili endapo watakubali kushirikiana na FBI kwa kuwapa taarifa. Sasa hii ndio ilikuwa ikimchanganya zaidi James Burke, kwa kuhisi timu yake inaweza kuingia kwenye programu hiyo, maana karibia wote hadi James Burke mwenyewe wako uraiani kwa dhamana tu. Ni watu wenye kesi zingine zinazoendelea kusikilizwa mahakamani. Kwa hivyo muda wowote wanaweza kutiwa hatiani, na kama majambazi hao watatiwa hatiani kwenye makosa yao mengine, huenda wakaamua kuuza taarifa za huu ujambazi wa Lufthansa ili mradi wapunguziwe hukumu za kifungo kwenye mashtaka yao mengine. Mpaka hapo zaidi ya nusu ya wahusika wa wizi huu wakawa wameuawa. Lakini wakati huo pia uchunguzi wakati unaendelea, hasa pale katika ofisi za Lufthansa, kukatokea mfanyakazi mmoja ambaye akaamua kusaidia FBI kuhusu kesi hiyo. Na hiyo ilikuwa ni mwezi Mei mwaka 1979, na hapo ilikuwa ni wiki moja kabla ya mauaji ya Paolo Licastri. Mtu huyo alikuwa ni Peter Grunwald, ambaye ndiye yule mtu wa kwanza kabisa kuja na wazo la wizi huu. Lakini kama mtakumbuka, Alisalitiwa na rafiki yake aitwaye Louis Warner. Louis Warner alipomsikia Peter Grunwald akizungumza kuhusu mpango wa wizi huu, akamtia hofu na kumwambia waachane nao, ni wizi hatari sana. Lakini Peter Grunwald alipolitupilia mbali wazo la wizi huu, Louis Warner akalichukua na kwenda kutafuta watu wengine wa kushirikiana nao. Kwa hivyo Peter Grunwald sasa anawafuata FBI na kutaka kuwaeleza ukweli anaoufahamu na kumtaja Louis Warner ikiwa ni kulipa kisasi cha kuibiwa wazo lake. Kabla Peter Grunwald hajachukua maamuzi ya kushirikiana na FBI, kwanza aliamua kumdodosa rafiki yake ambaye ni Louis Warner, akimtaka amwambie ukweli ya kwamba je, alishiriki kwenye ujambazi ule au imekuwaje mpaka ujambazi ule ufanane kabisa na wazo lake yeye. Lakini Louis Warner akakataa katakata ya kwamba yeye hajashiriki na wala hajui chochote. Kwa sababu Louis Warner alikataa kumwambia ukweli na Peter Grunwald alikuwa na uhakika kuwa muundo wa wizi ule unafanana na wazo lake vile vile, akaamua kwenda kwa polisi na FBI na kumchoma Louis Warner, akiwaarifu polisi kuwa ana hakika Louis anahusika na ujambazi ule. Alifanya hivyo ikiwa ni kulipiza kisasi kwa usaliti aliofanyiwa na mtu ambaye hakumtegemea kabisa. Huyo Louis Warner alimsaliti wakati alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Peter Grunwald akaamua kumchoma ikiwa ni kulipiza kisasi. Ujio wa Peter kwa FBI kuwapa taarifa hizo ilikuwa ni ahueni kubwa sana, na FBI wakamwahidi Peter Grunwald watamlinda kwa gharama zozote na asihofu kabisa. Hivyo aliwaeleza FBI kila kitu alichokuwa akikifahamu yeye na kumshutumu mfanyakazi mwenzie na rafiki yake wa zamani Louis Warner kuwa anahusika na wizi huo kama mtoa taarifa za ndani. Peter Grunwald hakuangukia mikononi mwa James Burke ambaye labda angemuua kama watu wengine wowote wale walioamua kuisaidia FBI, lakini alisalimika kwa sababu James Burke hakuwa anamfahamu Peter Grunwald. Yeye alikuwa akijua kwamba wazo la ujambazi ule limetokana na Louis Warner. FBI hawakupoteza muda, wakaenda kumkamata Louis Warner na wakamfanya kuwa mtuhumiwa wao wa kwanza kabisa katika ujambazi huu wa uwanja wa ndege wa JFK, ujambazi tunaouita Lufthansa Heist. Na walijua Louis Warner atasaidia kuhakikisha wahusika wengine wote wa ujambazi ule anawataja na wanakamatwa na kuhukumiwa vifungo vyao wanavyostahili. Na pia atasaidia kukamatwa kwa hao majambazi wenzake, kusaidia kupatikana kwa mali na pesa walizoziiba. Louis Warner alivyokamatwa akahojiwa. Baada ya kubanwa sana, akakubali kuwa yeye ni mmoja wa majambazi waliohusika na wizi ule wa uwanja wa ndege wa JFK. Louis Warner hakuwa nunda, hivyo alivyobanwa tu na FBI akafunguka kila kitu kuhusu walivyopanga wizi ule na kuiba, ila tu hakutaja ni kina nani aliyoshirikiana nao. Baada ya Louis Warner kukamatwa na James Burke, aliwatuma watu wake walioko huko mahabusu wamwambie kwamba asije akajaribu kumtaja kwa namna yoyote, la sivyo atamuua huko huko aliko, na hilo hashindwi. Familia za kimafia zina mitandao yao mpaka magerezani. Kwa kutumia watu ambao ni wafungwa huko, wanaweza kumdhuru au kumuua mtu yoyote. Louis Warner alivyopokea taarifa hizo za kitisho, akatii agizo la James Burke, na kweli mara zote alipohojiwa hakumtaja kabisa, na kila akihojiwa na FBI kuhusu wahusika wenzie alikuwa akimtaja Krugmans ambaye tayari ameshakufa. Louis Warner alikomaa kuwa yeye anamjua Krugmans pekee na ndiye aliyeshiriki naye kwenye wizi huo, na kwa sababu yeye Louis Warner hakuwepo siku majambazi wenzake wanakwenda kuvamia na kuiba pale uwanja wa ndege, yeye hakwenda. Kwa hivyo hajui Krugmans alikwenda na kina nani, ni kina nani alioamua kushirikiana nao kwenda kutekeleza wizi ule. Louis Warner aliendelea kushikilia msimamo wake huo na kufikishwa mahakamani kama mtuhumiwa pekee wa ujambazi wa Lufthansa. Sababu alikataa kuwataja wengine, na ambao aliwataja walikuwa tayari wameshauawa kama Krugmans. Hivyo mahakama ilimkuta na hatia na kumhukumu kifungo cha miaka 15 jela. Mpaka hapo mtuhumiwa wa wizi huo akawa ni Louis Warner pekee.
Na ilikuwa imeshindikana kupatikana kwa watuhumiwa wengine, lakini FBI waliendelea kuwatafuta wahusika wengine kwa kujua kabisa kuna mtu mwenye nguvu zaidi ambaye yuko nyuma kwenye kusimamia au kutekeleza ujambazi ule, na mtu huyo ndiye aliyekuwa akiwaua wale wengine walioshiriki kwenye ujambazi ule.
The Story Book.
Baada ya kuuawa kwa majambazi wengine wengi, sasa akauawa mtoto wa James Burke. Ila haijulikani kama ni James Burke mwenyewe ndiye aliyemuua mwanawe au ni mtu mwingine. Na kilichofanya mtoto huyo auawe ni kwamba siku moja alikamatwa na polisi akijihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa hivyo akapewa ofa ya kwamba ataje kama kuna lolote analofahamu kuhusu ujambazi wa Lufthansa, na kama atatoa taarifa za msingi zitakazosaidia kukamatwa kwa majambazi walioshiriki ule ujambazi wa JFK ama ujambazi wa Lufthansa, basi atahukumiwa kifungo kidogo katika hiyo kesi yake ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Henry Hill, rafiki mkubwa wa James Burke, anasema kwa anavyomjua James Burke ukatili wake, hawezi kushangaa ya kwamba ni yeye mwenyewe James Burke ndiye aliyemuua mwanawe. Japo kuna taarifa zingine zinasema mtoto wa James Burke aliuawa na wanachama wengine wa mafia ili kumziba mdomo kwa kujua kwamba huenda baba yake atashindwa kumuua kama alivyowaua wengine. Mtiririko wa mauaji uliendelea mpaka wakabaki wawili tu ambao ni James Burke na Henry Hill pekee. Hao ndio waliobaki hai wakiwa uraiani, lakini kule gerezani alikuwako Louis Warner ambaye kwa wakati huo alikuwa ndiye mhusika pekee aliyehukumiwa kifungo kwa kosa la ujambazi huo wa Lufthansa. Wakati FBI wanaendelea na chunguzi zao, mwaka 1980 Henry Hill akakamatwa kwa kosa la kusafirisha mihadarati. James Burke alivyosikia hivyo akachanganyikiwa na kuogopa, akajua huenda Henry Hill akamtaja ili apunguziwe idadi ya miaka kwenye kifungo atakachohukumiwa. FBI walimpa Henry Hill ofa ya kutaja maovu yote ya familia za mafia, sababu na yeye ni mwanachama wa familia hizo. Na Henry Hill kabla hajakubali kushirikiana na FBI alitaka wamhakikishie ulinzi wa kutosha, na FBI walikubali kumuingiza kwenye programu yao maalum ya kumlinda, programu ya kulinda mashahidi. Wakati Henry Hill anaingia makubaliano hayo na FBI, huku James Burke akawa naye amepanga mauaji ya Henry Hill, ila ikawa ngumu kumuua kwa sababu tayari alishaingizwa kwenye ulinzi wa FBI. Henry Hill akafukua makaburi ya maovu mengi ya familia za mafia. Henry Hill alijua lazima James Burke atataka kumuua, akihofia kutajwa. Ndio maana aliomba ulinzi mkubwa kutoka kwa FBI. Na bwana Henry Hill alipokuwa akihojiwa na FBI alifukua makaburi mengi mno ya maovu ya familia za kimafia, ila alimlinda James Burke kwa kutomtaja katika ule ujambazi wa Lufthansa ambao ulikuwa ndio unamtia hofu zaidi James Burke. Kwa maovu ya familia za kimafia kwa upande wa James Burke, alimtaja kuhusika na maovu mengine kama usafirishaji wa mihadarati na umiliki wa silaha haramu. Alimtaja katika maovu ambayo aliyajua adhabu yake itakuwa ni ndogo tu. Ushahidi huu ukapelekea kukamatwa kwa James Burke na mabosi wengine wa familia za kimafia aliyowataja Henry Hill. James Burke kwa makosa yake aliyohusishwa nayo akafikishwa mahakamani na kufutiwa msamaha aliyowahi kupatiwa miaka ya nyuma. Alifutiwa msamaha huo uliompa dhamana ya kukaa uraiani. Alifutiwa huo msamaha kwa kukiuka masharti ya msamaha na dhamana alizopewa na mahakama. Alichokiuka ni kujihusisha na ujambazi. Mwaka 1982 James Burke akakutwa na hatia kwenye makosa ya umiliki wa silaha haramu na usafirishaji wa mihadarati. Kwa hivyo akahukumiwa kufungwa jela, ila hakuhukumiwa katika lile kosa la ujambazi wa Lufthansa kwa sababu Henry Hill hakujumuisha kosa hilo kwenye maelezo yake. James Burke akiwa jela alianza kusumbuliwa na kansa ya tumbo na mwaka 1996 akafariki akiwa jela. Na baada ya kifo cha James Burke ndio Henry Hill akaeleza sasa ukweli wote wa ujambazi wa Lufthansa na mauaji yote yaliyofanyika kwa wahusika wa ujambazi huo.
Mpaka wakati huo majambazi wote walioshiriki tukio lile walikuwa wameshakufa. Waliobaki hai sasa ni wawili tu, Henry Hill na Louis Warner, ambaye Louis Warner tayari alikuwa akitumikia kifungo jela. Na kwa msaada wa taarifa za Henry Hill, FBI walienda kwenye kilabu cha James Burke na kufukua sehemu ambazo walizikwa watu aliokuwa akiwaua. Kulikutwa mifupa ya watu tofauti tofauti, ikiwemo mifupa ya Krugmans. Na kutokana na taarifa za Henry Hill, FBI walipofuatilia vizuri waligundua ya kwamba wahusika wengi kama si wote ambao walitajwa kuhusika katika ujambazi wa Lufthansa, hata wale ambao walitajwa kupotea baadaye, walikuwa wameuawa na James Burke. Mpaka leo hii Louis Warner ndio mhusika pekee wa ujambazi wa Lufthansa ambaye alikutwa na hatia na kufungwa jela. Kwa hiyo mastermind James Burke mpaka anakufa hakuwahi kushtakiwa kwa kesi ya ujambazi huu wa Lufthansa wala mauaji aliyoyafanya dhidi ya timu yake ya majambazi. Mwaka 2012 Henry Hill alifariki akiwa bado kwenye programu ya kulindwa na FBI, programu ya kulinda shahidi. Na miaka yote hiyo familia za kimafia zilishindwa kumuua sababu ya ulinzi mkali aliopewa na FBI mpaka anakutwa na mauti. Mwisho wa yote, kilichoibiwa kwenye ujambazi wa Lufthansa hakikupatikana isipokuwa kiasi kidogo tu ambacho FBI waliweza kukiokoa, na hii ni sababu wahusika wengi wa ujambazi huu walikuwa wameuawa na wengine ambao FBI wanaamini wapo hai wana mali hizo bado hawajakamatwa. Ujambazi huu unabaki kuwa wizi mkubwa zaidi wenye mkono wa familia za kimafia katika nchi ya Marekani.
The Story Book.
Oh yes. Oh yes. Acha nikukumbushe tena, kama wewe ni mpenzi wa saa nzuri, basi Oda Stores ndilo duka litakalokidhi haja yako. Ndio walionivalisha mimi hii leo, iwe saa za kiume ama za kike, zote utazipata dukani kwao. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, au wapigie simu nambari 0685304952 au wafuate Instagram oda__stores. Hold up, hold up, hold up, hold up. One time tu nikusanue jambo moja hivi la kijanja, ni kwamba kama wewe ni mjanja na unapenda kupendeza kwenye swala la miguu ya kijanja na original, Alvin Kenny ndio duka ambalo litakupendezesha vizuri zaidi. Hawa wacheki Instagram katika ukurasa wao wa Alvin Kenny 1 au kwa mawasiliano hayo hapo kwenye skrini yako. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Msimbazi. Oh yeah? Yeah. Mimi nimevalishwa na kupendezeshwa na Mr. Cadet. Hawa ni wauzaji wa nguo bora za kiume kuanzia mashati, t-shirt, suruali za jinsi, suruali za cadet, masweta, makoti ya suti na kila aina ya nguo ya kijanja. Mr. Cadet pia wana wallet nzuri za kiume na mikanda ya suruali. Duka lao liko Ubungo Mawasiliano, lakini pia ili kufaidi vizuri kutazama bidhaa zao, ingia Instagram, andika Mr_Cadet, na kwa mawasiliano ya simu basi wapigie kwa nambari 0674888840.